Nini kinaendelea? Nini kinachoendelea? Nini kinaendelea?
Njoo basi. Njoo kae huko.
Mimi sitaki kukaa hapo, mimi nataka niondoke sasa, dada anarudi.
Arudi sasa hivi kwanza, akirudi si lazima utapiga geti hodi pale. Wewe sasa hivi sisi mimi na wewe sasa hivi hapa ndo muda yetu.
Ah, sasa akirudi akitokea tu kwa anafungua pale wote utamuonaje?
Na ukita pale tu enjoy alafu wewe uleta habari zako za kukatakata hivyo wewe.
Mzuri ndani sijafanya kazi bado.
Eh?
Mimi nitakusaidia. Hata kupiga deki mimi nitakusaidia.
Kazi yako hapa, akirudi akashafungua mlango pale kwa kimya, hujafungua ya kuona watu. Kwa masuala yako.
Nikuchumu kidogo. Yes.
Naondoka sasa, dada anarudi, sijamaliza kazi.
Unaenda.
Kwani unaogopa nini? Eh? Shani, kidogo tu. Tapatisha maisha yako. Unakuwa mwoga. Eh? Shani. Kwani kipi? Usilie. Usikie. Fanya kidogo. Oh, this is fake. Weka chini, weka chini. Weka chini. Weka chini, weka chini. Hatari sana hiyo. Usichezee chupa, weka chini hapo.
Wewe
Mke wangu. Dan.
amka wewe. Hii ni kesi. Umeshaua. Wewe umekaa tu mke wangu, mke wangu, mke wako atakusaidia nini?
Jua ni muda sasa umepita toka huyu binti humu ndani atoweke. Mimi nilikuwa na wazo kwamba tungeweza kwenda hata kwenye vituo vya polisi tukajaribu kutoa taarifa.
Polisi kuna complications nyingi mke wangu.
Kama zipi mume wangu?
Kwanza nao majamaa wanavyofanya kazi, yani inapoteza muda mwingi. Na ukiangalia sisi yani tuna mambo mengi ya kufanya hapa. Kuna project ile ya biashara ile ambayo tunatakiwa tuiendeshe haraka haraka. Halafu na kitu kingine, mtoto wenyewe ni mtoto yatima huyu. Na ni mkubwa. Atakuwa labda ametoroka na maboyfriends wake. Sasa si unajua siku hizi yani mabinti jinsi walivyokuwa.
Najua, lakini wewe haikupi wasiwasi.
Usiwe na wasiwasi.
Kweli?
Yeah.
Unanihakikishia?
Nakuhakikishia usiwe na wasiwasi. Yaani wewe kitu cha kufanya kuwa na amani.
Naamini kwamba atakuwa yupo salama, yani sehemu popote alipokimbilia.
Haya, nikuache mimi na shughuli zangu ndani.
Sawa sawa.
Kama alivyojitambulisha afisa mwenzangu, sisi ni maafisa usalama, tupo kitengo cha upelelezi na tumekuja kupeleleza kesi ya binti yenu aliyepotea hapa ndani. Kwa hiyo tungependa tupate ushirikiano wenu uliothabiti. Mister, unamfahamu vipi huyu binti yako hapa ndani?
Mimi namjua kama mfanyakazi wangu wa ndani.
Je, tabia zake hapa ndani zikoje na mwenendo wake kutoka nje na kuingia ndani, kutoka kuingia, na muda ambao anarudi huwa?
Mimi naona tu watu wanaingia na kutoka, yani kama wawili watatu, yani sifahamu vizuri sana sababu simfuatilii sana.
Na je, umejaribu kufuatilia labda wazazi wake kwamba labda akatoka hapa ndani alafu akapotea akaenda kwao? Umejaribu kulifuatilia hilo?
Yani huyo, yani yeye alikuwa amesafiri kwanza wakati tukio linatokea.
Alikuwa amesafiri. Mwanzo umesema ulikuwa kazini alafu unaniambia umesafiri. Mbona I make sense?
Nilikuwa nimesafiri kikazi.
Tangia ufike hapa ndani una muda gani umfahamu yule binti?
Mimi na kama miezi kadhaa tu hivi. Sikumbuki sana lakini miezi.
Na mlivyokuwa mnaenda dukani labda sokoni wote wawili, hakuwahi kuwa na watu ambao walikuwa wanakutana nao njiani nini?
Unajua mimi na yule, yani mimi unajua ni mtu mzima kwake. Kwa hiyo yani hata kama tukitoka labda kwenye matembezi mengine mengine, yani mimi nakuwa siwezi kumfuatilia ile sana, yani kujua taratibu zake.
Basi tunashukuru kwa ushirikiano wenu na tutakapohitaji tena tutapeni ushirikiano wenu kama huu. Asanteni sana.
Naomba.
Hivi mtu inakuwaje unamuua mwanadamu mwenzako kabisa? Mimi.
Mtoto sijui vipi sijui. Mtoto si hata upendweje.
Uliambiwa hiyo ndio heshima? Hiyo shikamoo, uliambiwa ndio heshima au? Aya, ngoja nikulizishe basi. Marahaba. Hivi binti, kitu gani kinakusumbua? Yaani kiasi kwamba unatoka huko kote nini mpaka unakuja kitu gani kinakusumbua? Hivi unafikiri kijana wangu anaweza kaoa mtu kama wewe? Eh? Yaani wewe jinsi ulivyo. Mimi kijana wangu hawezi kuoa. Yaani wewe takataka tu. Huwezi kuolewa na kijana wangu. Kijana wangu mimi, yaani shepu iliyoachana sio wewe. Umeelewa? Kwa maana hiyo mimi nakuona kama unajisumbua. Yaani wewe hata kidogo ufanani. Labda ukija hapa mimi nikufanye tu mtu wa kupiga piga deki, bustani, kukatakata majani. Umenielewa? Kwa maana hiyo, kwa kukuambia ukweli, yani kutoka moyoni mwake, kila siku nakuona wewe pilika pilika hata vinyasa vyote kwa ajili yako wewe, kila siku pilika pilika uko hapa. Kwa msaada zaidi, naomba upumzike nyumbani kwenu. Umenielewa? Yaani upumzike nyumbani kwenu, at least hata umuoshe mama yako vyombo, maana hii pilika pilika imezidi. Na bila kukuficha, leo ninakwambia ukweli, nikikuona tena umesukuma geti langu umeingia humu ndani, hivyo vingoko hivyo na vigawa. Pumzika nyumbani kwenu, huna hadhi ya kukaa na mtoto wangu, huna hadhi ya kuwa karibu na mwanangu. Umenielewa? Umenielewa? Hey, mbona uitikii? Au sikia? Umenielewa eh? Eh, iwe mwanzo na mwisho. Huna hadhi wewe. Wewe takataka tu.
Salama.
Mama yenu yupo? Sasa sikilizeni. Naomba tukutane hapo kwa Zee Chamlima.
Asi hatuendi. Yaani kutoka tu from nowhere tukutane kwa mzee Chamlima.
Sikilizeni, na jambo muhimu la kuambia. Kama mtaniamini naomba tukutane hapo.
Lakini twende, inawezekana kama kuna kitu nataka kutuambia.
Ukamsikilize nini huyu na mama lao moja huyu? Wewe unapenda kusikiliza, unataka ukasikilize nini?
Hapana, wewe twende, mbona unakuwa mbishi? Twende tukamsikilize. Twende bwana.
Msiwe na wasiwasi, karibuni. Yeah. Kama hivyo jamani nilivyowaambia, nafikiri nishawaelezea kila kitu. Mazingira mmeyaona, kwa hiyo yani msijali na msiwe na wasiwasi.
Hapa pako salama saa zote. Umeelewa? Lolote lile litakalowatokea, msisite kutoka kuja kukaa hapa. Hapa ni sehemu ambayo haina matatizo yoyote.
Sawa, tumekuelewa na sehemu tumepaona kweli. Ingawa bado tuna mashaka mashaka.
Msijali.
Hamna tatizo, tutalifanyia kazi hilo. Endapo patatokea tatizo lolote tutakimbilia, naamini patakuwa ni mahali salama.
Haya.
Sinaona sijui tukuache.
Haya, mimi nipo. Haya.
Yaani hapa nilipo kila nikikaa hivi ubongo wangu unavurugikaje?
Kwa lipi tena?
Shoga uone hichi kitu kinavyokatiza katizaga huyu mtoto huyu mume wangu.
Nakiona.
Shoga ananivuruga kichwa balaa.
Hivi wewe kitoto kama hichi kidogo kinakushinda wewe?
Kwanza yule mtoto wenyewe anaonekana hata ufahamu mzuri hana, maana kila anapobweka kwenye 18 anachomoka. Si mtu chenyewe kishamba hiki.
Sikiliza wewe, kile kitoto kidogo tu wewe mkubwa mzima unashindwa mbinu za kumshawishi huyu mtoto ukamtia, yani ukamweka hapa.
Nasubiri maarifa yako.
Sikiliza nikwambie tena, ukilaza damu vitoto kama hivi ina raha, yani ni vitamu hatari kama hujui.
Nipe plani sasa niongeze.
Fanya chochote kile mradi ukiweke.
Maana huyu waje, yani hata kama nikikaa naye nikisikia hata babake anamwita aje, mimi moyo wangu unasikia te te te.
Jitahidi tena na kuaminia.
Akili yangu yote iko hapo. Yaani hapa kilichokuwepo kwanza nataka nifanye mpango nikipata hela yangu siku mbili hizi hapa. Nitengeze mazingira yote ikiwezekana, hata kama nitamwona na luka luka sasa hata si nimwambie namtoa out, si mwambieje, maana sielewi.
Poa bwana, ngoja nishakumbuka kule nyumbani na kazi zangu. Ngoja nile nikazifanye.
Kwa hiyo naondoka.
Shoga. Si tumeongea jamani au padogo?
Poa bwana, mimi nataka nizichambue chambue hizi nizibandike jikoni saa hizi hapa. Zichemke chemke baadaye nizifanyie mbwembwe zangu. Sina nielewa tena mambo ya Kitanga.
Nakujua.
Hehe. Shoga mimi sikusindikizi.
Poa, wewe fanyia kazi.
Haya poa.
Mama, hivi yale maneno ambayo nilikuwa nasikia ni kutoka kwenye kinywa chako kule nilikuwa naota?
Kwani umesikia nini?
Yaani nimesikia mambo yote ambayo nilikuwa mnaongea hapa kuhusu Aje wewe na yule shoga yako.
Hey. Mwanangu hicho ndio kimekusababisha umekuja na uso, tafadhali nipigie.
Lakini tambua kwamba Aje ni kama mtoto wako wa kumzaa.
Ushasema kama ungelikuwa wewe, kwa sababu wewe ni mwanangu, hiyo ndio kitu kibaya. Wewe umesema kama, yani unafananisha. Umeelewa? Mwanangu wewe bado mdogo. Ukikua utajua yani kinachoniumiza mimi kichwani. Na hata kama nitakuwa nimekufa leo, ukikua utajua kabisa kwamba mamangu ndio maana alikuwa anaumia.
Na mimi sitakubali hiki kitu kitokee na nitaenda kumwambia Aje.
Umeelewa? We mtoto, kumbe saa nyingine na nyinyi watoto nakuaga nyoka eh. Wewe tuliza kinywa chako wewe. Muangalie kiuno kimekusimama kama umezaa madume matupu.
Bila shaka umefika.
Ni kweli. Nashukuru nimefika. Na matatizo. Yaani kuna kijana
Okay. Ngoja tuwaite walimu waje watatue shida yako.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Habari Manungashi.
Nzuri.
Uko Sadai? Karibu. Karibu. Unaonekana una shida. Una shida tena ndogo sana. Ila sasa mimi sio mtibabu hayo. Mimi nafanya matatizo makubwa. Mazidiko ya kuua. Ya migodi, ila hayo mimi sifanyi. Kuna mfanyaji anakuja. Sawa? Assalamu alaikum, salamu alaikum. Salamu alaikum, salamu alaikum. Usiogope.
Karibu katika Malungashi. Habari yako? Jambo. Karibu.
Asante.
Tatizo. Una tatizo nyumbani kwako. Unamtamani kijana mdogo. Ila misie mtabibu wa mambo kama hayo. Sawa, ngoja nikuletee mtabibu mwenye kutibu hayo mambo.
Sawa.
Maana mwenyewe utani. Mambo.
Safi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Usiogope. Bila shaka ulikaribishwa na kiti mara kwanza.
Anatisha.
Ulikutana na majabari. Wale ndo majabari wakina Masai. Wakina Mkindo Mgiribaya. Sasa una tatizo. Unamtaka kitoto kidogo kidogo. Shoga una mambo. Ila umefanikiwa. Mimi ndo mtibabu wa mambo kama hayo.
Yaani nitashukuru.
Bila kupoteza muda. Sasa yule atakiwa kwanza tumfanye ulema yule.
Kilema tena?
Ili wewe uwe mtibabu kwake, akuona una umuhimu.
Kwa hiyo anakuwa kilema lakini baadaye anapona.
Shoga yangu, ulijua ushamkosa.
Hapo sawa. Nilijua.
Sasa tukimtia upofu, sasa wewe ndio utakuwa sababu yeye kupona kwake. Lakini kabla ya kupona kwanza ufanikishe la kwako. Shika na mikono miwili.
Haya.
Jamani, akanaye atinaye, ufanikiwe umpate mtoto mdogo mdogo. Hapo sasa tayari.
Sawa. Kwa mimi nikifika tu. Haina masaa, muda wote ule.
Ukifika tu. Haina masaa. Sasa yani akiwa ndani tu, wakipuliza, akitoka tu akishtuka, basi ushamaliza.
Ni mradi nihakikishe upo ndani. Basi nashukuru sana.
Sawa. Haya, ila fanya chochote kitu hapo. Ila kuna mambo.
Usijali. Usijali.
Shoga. Hii shoga yote hii.
Hii hapa. Yaani kwanza hiyo hapo ndogo nikifanikiwa? Hiyo ndogo. Nitazileta hapa nakwambia hata 10 kama hizo. Wala sijali.
Basi ushafanikiwa
Yaani nikifanikiwa utafurahi.
Wewe basi yani
Hata hivyo ninavyokuambia utafurahi, si nitakuona hapa. Lakini nitakuja nitaomba uje.
nije.
Nitakuja nitamwambia kiti akuite tena hapo nitoe shukrani zangu.
Ndio. Sawa.
Zitakuja hata ngapi hizo tena mimi nikifanikiwa.
Sawa.
Watoto wadogo wana raha yake. Mimi nashukuru.
Karibu, karibu.
Haya.
Usiangalie nyuma.
Njia nzima au hapa tu nikitoka?
Hapo ukitoka mpaka kule nje kule mwisho kule, usiangalie nyuma.
Haya. Kwa jinsi mimi ninavyokuambia kila siku. Kwani unapenda kupata shida? Hivi unajua dawa yako mimi ninayo?
Mama, kama unayo dawa naomba unisaidie niweze kupona.
Dawa yako mimi ninayo na nilishakwambia ukikubaliana na yale ya kwangu nilokuambia.
Hapana mamangu.
Sasa unasogea wapi huko?
Mimi nakuheshimu, siwezi na sitoweza kufanya kitendo kama hiko.
Sasa mimi nakwambia hivi, utaendelea kuteseka siku hadi siku na kila siku utaendelea kuteseka. Hali ya kuwa nakwambia mimi dawa yako. Hivi wewe ujishangae kijana ulivyo mzuri namna hiyo ukawe kipofu, Na utateseka kweli mimi nakwambia. Hivi kama hivi hapa ulivyoanguka hivi kwenye hii ngazi. Kipindi chote na macho yako ulishawahi kuanguka wewe? Ulishawahi kuanguka? Sasa unapenda kuwa kipofu na unapenda kuendelea kuwa hivyo, na hali ya kuwa nakwambia hivi dawa yako mimi ninayo. Basi mimi nakwambia hivi utaendelea kuteseka na utateseka kweli kweli, mimi nakwambia. Kwanza nimetoka na huko, nia yangu nikusaidie, nikuingize ndani. Sasa mimi nakwambia hivi sitakusaidia chochote.
Mwezi mahospitalini mmeenda,
Lakini hamna chochote.
hilo litakuwa ni pigo hilo, na mashaka kabisa.
Pigo?
Pigo.
Unamaanisha nini?
Yaani kakako atakuwa amelogwa, au kwa maana nyingine uchawi, yani amefanyiwa uchawi, amelogwa kaka.
Lakini kwetu hamna vitu kama hivyo, inakuwaje sasa?
Hivi unajua kwa watu sasa hivi ni wachawi wachawi eh? Hasa huyo kakako atakuwa amelogwa. Amelogwa kabisa. Hasa mkiendelea kuhangaika mahospitalini utamkosa kaka.
Mwanaidi.
Hapo cha kufanya ni kuhangaika.
Hangaika kivipi Mwanaidi? Niambie basi nielewe. Mimi sielewi, yaani sielewi.
Sikiza nikwambie. Mimi yani kwa kuwa unavyonisikitikia sikitikia hivi mimi nakuonea huruma. Cha kufanya mimi nitakusaidia. Njia hii moja tu. Nitakupeleka sehemu hiyo. Nitakupeleka kwa mganga au fundi kama unanielewa.
Mganga?
Mganga.
Kwa mganga? Hapana. Hamna njia nyingine ya kufanya tofauti na hiyo?
Hamna. Sasa wewe kama mtu karogo utaenda kwa dokta? Wewe ni mambo yako mbishi mbishi mbishi. Hivi kaka yako unampenda kweli kabisa? Kaka yako wa damu, ache kuhangaika na sehemu zingine, unahangaika tu hospitalini. Unasikia ugonjwa wa kizungu huo. Mimi kuna mtu huyo fundi huyo namjua. Huyo yupo vizuri. Sawa?
Kama unataka kuniambia huyo fundi unamzungumzia wewe anaweza kumtibu kakaangu na akapona?
Bila shaka. Fundi nakwambia, fundi kabisa, yani tena kuhusu masuala ya uchawi. Ah, yani hapo nakwambia ni wewe acha.
Lakini mimi sitaki kuamini kabisa. Siamini, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Endelea tu kukaa hivyo hivyo kutokuamini. Mimi nakwambia yani huyo ni mganga, mganga aswa. Yaani kaa hivyo hivyo siwezi. Na uoga wako. Hilo litakuwa ni pigo hilo. Na mashaka kabisa.
Pigo?
Pigo.
Unamaanisha nini?
Yaani kakako atakuwa amelogwa au kwa maana nyingine uchawi, yani amefanywa uchawi, amelogwa kaka.
Lakini kwetu hamna vitu kama hivyo, inakuwaje sasa?
Hivi unajua kwamba watu sasa hivi ni wachawi wachawi eh? Hasa wewe kakako atakuwa amelogwa. Amelogwa kabisa. Hasa mkiendelea kuhangaika mahospitalini utamkosa kaka.
Mwanaidi.
Hapo cha kufanya ni kuhangaika.
Kuhangaika kivipi Mwanaidi? Niambie basi nielewe. Mimi sielewi, yaani sielewi.
Sikiza nikwambie. Mimi yani kwa kuwa unavyonisikitikia sikitikia hivi mimi nakuonea huruma. Cha kufanya mimi nitakusaidia. Njia hii moja tu. Nitakupeleka sehemu hiyo. Nitakupeleka kwa mganga. Mdogo mdogo tu utazoea, umesikia? Usijali wala nini.
Mimi siwezi kabisa, siwezi.
Amna, hivyo hivyo mwenyewe mara kwanza kwa hivyo hivyo naogopa, lakini yani mambo yangu yote ninavyokuambia, shughuli zangu zote ananikamilishia yule. Na yupo vizuri kama nini, hata usiogope.
Naona kama kuna ugumu hapo.
Hamna cha ugumu, yani wewe unakwambia ni mwanzo tu.
Hivi yule mganga umemwelewa kweli alichokuwa unakiongea?
Wewe ushaanza mambo yako. Hapo kumuelewa nini sasa?
Mimi sijamuelewa kabisa, yani siwezi kufanya kitu kama hicho.
Tayari umeanza. Sasa hapo huwezi nini wakati tunataka uzima wa mtu eh? Sisi tunataka uzima wa mtu, huwezi nini tena hapo? Kipi kigumu?
Hivi ungekuwa wewe kweli ungeweza Mwanaidi?
Ah, yani mimi ningeweza tena haraka. Ninavyokuambia hivi mguu ningeutoa muda huo huo ningeenda.
Siwezi, yani siwezi kabisa, siwezi.
Yaani ugumu ni unauweka wewe hapo. Yaani wewe bwana sio ni ulokole umekuzidi. Unajua mambo mengine unafanya huo unaangalia yule ndugu yako.
Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Huwezi nini eh? Huwezi nini? Kwani tunafanyia la? Si unafanyia mtu shida eh? Kwani anatia alama au anaondoka nacho?
Hata kama Mwanaidi ungekuwa ungeweza. Lakini mtihani.
Wewe haya.
Emi. Emi.
Abe kaka.
Ndio unarudi?
Mimi ndo narudi.
Ah, pole na safari. Mimi nipo hapa.
Lakini kaka kuna
Kuna nini?
Kaka. Unajua mimi kuna kitu ambacho nahitaji kujua kutoka kwako.
Kitu gani tena?
Nilikuwa nahitaji kujua Lecho ni mtu aina gani na vitu gani ambavyo anavipendelea.
Kwa nini unaniuliza hilo swali Emi?
Kwa sababu ulikuwa ukimwongelea sana, kwa hiyo nilikuwa nahitaji kumjua zaidi.
Lecho bwana nilikuwa nampenda sana. Unanikumbusha mbali sana. Yaani Lecho ni mtu fulani hivi ambaye yani hata akiwa huko anakuja hapa nitamjua tu ni Lecho. Lecho alikuwa anapenda kujipulizia perfume, yani perfume yake yoyote lazima niijue, najua tu harufu ya Lecho anaikuja. Hebu tuachane na haya maswala. Tuachane na mambo ya Lecho. Kwa sababu unanifanya na misi, namkumbuka na sidhani kama nitakuweza kuonana naye tena, yani sina ndoto hizo.
Okay. Haya, mimi nashukuru sana kulifahamu hilo.
Haya.
Sawa basi mimi niko ndani.
Haya, mimi mwenyewe naingia ndani muda sio mrefu hapo.
Kaka, unajua mimi sikuelewi kabisa. Hivyo nakubali vipi familia yako, watoto wako wanateseka? Eh? Alafu utoe maamuzi ya aina yoyote, yaani umekaa kaa tu, umekaa tu. Eh?
Dadangu, najua kwamba makosa yalitokea lakini nitabadilika.
Utabadilika lini? Kila siku nitabadilika, nitabadilika lini utabadilika? Mimi sipendi na watoto wanateseka. Yaani kama baba kufikia watoto wako mwenyewe kweli? Eh? Nakuuliza.
Dada.
Taratibu nini? Kaka ndio maana nakupata wewe wifi. Kila kitu, yani kila kitu amwacha wifi. Yaani wifi kakushika kabisa yani. Kati ya wewe na yule mke nani mume nani? Wewe ndio mwenye maamuzi bwana. Wakati mwingine lazima ujiongeze. Ah, mimi sipendi kabisa. Mimi naongea bwana.
Endelea. Mbona umenyamaza? Eh? Si uendelee? Hivi hicho ndio kilichokuleta hapa? Eh? Umetoka huko kijijini umekuja hapa kwa ajili ya hilo. Sasa mimi nasema hivi, kama wewe hicho ndo kilichokuleta, umetoka huko kijijini umekuja hapa kwa ajili ya kuja kuingilia katika nyumba za watu, nasema sasa nyumba itakushinda, mji utaona uchungu. Eti kaka, mwanamke yule, mwanamke anakupanda, anakupanda, amekuwa mnazi huyu. Eh? Au ninampanda mwashoki au kitu gani? Eh? Sasa mimi nakwambia hivi, umetoka kijijini umekuja hapa, fuata kilichokuleta. Maswala ya mimi na mume wangu tuwachie sisi wenyewe. Hayo wewe hayakuhusu. Umenielewa? Kama umekuja kuja kusuuza macho katika jiji, suuza macho uondoke nyumbani. Umenielewa? Umekuja hapa, nimekupa mpaka kitenge changu, umefanya kujifunga na wewe upate kusukutua, umevaa wax mjini. Unakuja kufika hapa, kaka, mwanamke yule kwa makini anakupanda. We, fuata kilichokuleta. Umenielewa? Hey. Maswala ya mimi na nyumba yangu wewe hayakuhusu. Tena kuwa makini sana, usipende kufuatilia mambo ya watu. Alafu wewe take care. Sio unaniangalia tu. Kuwa makini. Wewe mpango wako kulopoka lopoka si ni na nini na nini, nakuomba tena ninakwambia kuwa makini. Hii nyumba hii itakushinda. Umeelewa? Ukipenda kuletaleta mdomo, bomu litakulipukia. Nashangaa.
Lecho. Habari ya siku nyingi.
Nzuri.
Umepotea.
Nipo.
Umetususa kabisa.
Ni kweli ni muda, sijua mambo bize.
Na una habari yoyote kuhusu aje?
Aje? Habari kuhusu nini?
Yalitokea matatizo kidogo nyumbani. Yapata mwezi mmoja sasa hivi kakaangu haoni kabisa.
Mwezi mmoja haoni.
Haoni kabisa yani. Tumehangaika huku na huku lakini hatujapata suluhisho lolote.
Yaani mmehangaika huku na huku hamjapata solution, unamaanisha nini?
Basi ndio hivyo, tumejaribu kuhangaika huku na huku lakini bado sijapata tatizo, sijapata suluhisho lolote.
Pole sana. Poleni sana.
Asante. Nikajua najua taarifa hii.
Naanzaje kujua kwa mfano?
Haya, kwa hiyo utakuja lini nyumbani kumuona?
Kuja kwenu? Mimi sidhani.
Haya, unasikia harufu nzuri ya perfume. Unatumia perfume gani?
Natumia Pure Love.
Pure. Vizuri, hongera. Inanukia vizuri.
Asante.
Haya bana.
Nakuja. Sasa mami, tutaonana. Sawa? Sawa, nipo saluni.
Lecho wapi?
Rachel amepita hapa ameniaga, amesema anaondoka futa.
Umetoka ameenda wapi Lecho?
Ameondoka, mimi ameniaga hapa.
Dada naona. Mbona kama huna furaha? Au ulikuwa hutaki mimi nipate tena uzima?
Furaha yangu ni kuona kakaangu anaona.
Yaani shoga yangu ninavyokuambia hapa nilipo sina la shoga yangu, sina amani, yani sina kitu chochote. Unavyoniona hapa nipo hata tonge alipiti.
Pole.
Maana mwanamume akiingia kitoka, yani hii nyumba ninavyokuambia naiona pana kuliko unavyowaza. Mwanamume akiingia akitoka neno ni watoto. Yaani hao watoto bora angekuwa ni watoto wadogo kusema wananyonya, unasema katamba tamba labda kaingia nyumba ya pili.
Mbona watoto wametafuta balaa?
Ndio hapo sasa hata mimi mwenyewe nashindwa hata kuelewa. Yaani wale watoto bora hata ningewakuta hata kwenye mtalo ni wazoezoe, niwaingize hata humu ndani kidogo amani nitengeneze.
Pole shoga yangu. Yaani pole. Kwani watoto wale wakubwa wamefanya hivyo?
Karibu mume wangu.
Napiga story tu.
Mume wangu salamu kwanza.
Nachotaka kusikia ni habari za watoto wangu. La sivyo
Shogangu naona? Unaona? Yaani hicho ndio nilichokuwa nikwambia. Yaani mwanamume hamna maongezi, hamna salamu. Yeye akiingia ndani ya nyumba, moto akiwashia mlangoni ni watoto mpaka. Yaani ndio hivyo tunapoishi. Yaani sina raha.
Anaambie shogangu au kwa Danuru mwenyewe si mchezo. Nakutegemeaje?
Eti niambie shoga yangu, unajifanya umenimisi wewe? Wewe kunitelekeza mimi siku zote hizi hapa.
Hey, jamani, kazi.
Tishi siku hizi tu umekuwa na roho mbaya. Yaani hapa kwa sababu nimekuita, ningekuwa sijakuita, nyinyi ungejifanya kama vile haupo.
Kazi mwenzangu, nimetembeza madela, watu hataki kulipa. Nimefuatilia madeni.
Basi shoga yangu hapa mimi nimekuita. Yaani nilichokuitia shoga yangu, yaani kasheshe mtindo mmoja shoga yangu. Kuhusu wale watoto, yaani muda tumekuwa hatuna raha. Mwanamume akikaa yeye wakati wote watoto watoto watoto. Kwa hiyo shoga yangu hapa nimekuita unitafutie vijana. Si umeniambia umewaona wewe?
Nimewaona sasa wa nini tena?
Ndio nataka unitafutie vijana waje hapa tuje tuelewane, nataka wawapoteze kabisa.
Danuru shoga yangu.
Tishi na wewe ujanja wote wa mjini unashtuka na hilo.
Lazima nishtuke kwa sababu gani?
Emi si mwanao wewe?
Shoga yangu, Emi ndiyo mwanangu, lakini sio mwanangu wa kumzaa. Mimi nimeamua tu kujiongeza mimi kabisa. Nakumbuka mimi nilikuwa na matatizo ya uzazi hapa. Mwanamume kila siku mtoto, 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 mtoto. Nikaona nitateseka hivi mpaka lini? Nikaenda zangu huko, nikaenda nikatengeneza maarifa yangu ndo kupata kile kitoto kukileta. Mwanamume kuona mwanangu, mwanangu, mwanangu ndo mpaka hivi. Si unamwona mwanamume mwenyewe hajijui, hajitambui, mbombombo mzungu wa leli. Basi mimi nikatengeneza mazingira yangu, mwanamke kujiongeza, ukitaka maendeleo jiongeze. Mimi nikaamua kujiongeza, ndo huyo nikaenda zangu huko, nikaenda nikajichanganya huko, nikatafuta mtoto nikamletea yeye kalizika. Unavyoniona hapa nilipo tumbo langu, sijui kubeba mimba. Ili nyonyo unavyoliona. Sijawahi kunyonyesha shogangu, sikufichi. Hivi sijai hata kuambia kumbe hata siku moja.
Wewe.
Nakwambia hivi.
Siku zote hizi Danuru mimi sijui.
Ndio unachotakiwa mtu ujiongeze.
Hivi
Halo. Tish, niambie. We. Kwa hiyo nyumba wameshaichoma moto. Ehe. Safi kabisa, wamewamaliza kabisa, wamehakikisha, lakini walikuwepo ndani hapo. Basi safi safi, mimi tena hapa haina neno, yani hapo nimefurahi kabisa. Ah, sema wamemaliza kila kitu.
Kwa nini unalia? Eh? Siongee sasa.
Nimepata taarifa jamani, sio nzuri, sio nzuri, Mungu wangu jamani.
Taarifa gani sasa siongee? Siongee sasa.
Watoto wamefariki, watoto wamefariki jamani, wakinaje jamani.
Wapi? Nani kakwambia?
Nimepata hiyo taarifa muda si mrefu.
Nani kakwambia sasa uniambie?
Nimepata taarifa hiyo muda si mrefu.
Kwa nani?
Jamani aje.
Wewe. Haji. Emi. We. Tunaambia kwamba wanangu wamefariki. Uko na maana gani? Uko na maana gani? Nakuuliza uko na maana gani?
Mimi mwenyewe niliambiwa tu.
Baba, kuna nini kinaendelea?
Huyu hapa ametoka kuniambia kwamba nyie mmepata sijui nini huko mmefariki.
Mama, kwa nini unakuwa na roho ya kinyama? Eh? Mwili wako wa kibinadamu mzuri tu, lakini roho yake ni ya kinyama baba huyu. Hivi unajua kwamba chanzo chote cha matatizo ya sisi mpaka kutoweka ni yeye? Alikuwa anatufanyia vimbwanga. Alikuwa anatufanyia mambo mengi ambayo mengine siwezi kuyazungumza hapa. Ukadiriki mpaka sisi tukatoka katika nyumba yetu tulikuwa tunaishi, tumeenda kuishi huko. Yote kwa sababu yako wewe.
Afya. Karibuni.
Nadhani sio wageni. Nchi yenu. Naitwa Polisi. Mnahitajika kituoni. Ngombe tu.
Inuka twende kituoni.
Sasa nahitaji nijue kosa langu.
Unaenda kufahamu kituoni.
Nahitaji nijue. Yaani siwezi kuondoka.
Mama.
Naomba sekunde kadhaa. Aje. Emi. Samahani sana kwa makosa yaliyotokea. Nimeshindwa kusimama katika nafasi yangu kama baba wa familia. Nimeteketeza familia yangu kwa mikono yangu mwenyewe. Kwa hiyo hata adhabu hii ambayo naenda kuipata sasa hivi naistahili.
Subiri basi.
Mama, si sheria.
Nafahamu lakini
Sio, harakisheni, hebu tuondoke. Hebu harakisheni.
na wewe umo. Tishi. Nisaidie.